Karibu katika dakika 15 za habari kutoka Duniani Leo, moja kwa moja hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Marekani yaingia mashaka kuhusu Korea Kaskazini na harakati zake mpya za nyuklia. Raia wa Uganda wakosoa serikali yao kuhusu kuwapa China ukandarasi wa kutengeneza barabara. Shukran. Korea Kaskazini na Kusini zimekutana leo na kufanya mazungumzo ya kijeshi wakati ambapo Marekani inadai kuwepo na harakati mpya za nyuklia katika kiwanda cha makombora, hali iliyozusha hofu dhidi ya dhamira ya Korea Kaskazini. Gazeti la Washington Post hapa Marekani limeripoti kwamba wapelelezi wa Marekani kwa kutumia picha za satellite wanaona ishara za Korea Kaskazini kujenga kinu kingine cha kutengeneza makombora katika mji wa Sanumdong. Maafisa wa upelelezi wameambia gazeti la Post kwamba japo shughuli zinaonekana kuendelea katika kinu cha Sanumdong, hakuna shughuli zinaendelea katika mtambo wa kufanyia majaribio ya makombora. Huu ni mkutano wa pili tangu mwezi Juni baada ya ule uliofanyika kwenye kijiji cha Panmunjom katika eneo lisiloruhusiwa kuwa na silaha, ambao ulikuwa unafuatia mkutano mkubwa wa Aprili kati ya viongozi wa Korea mbili, ambapo viongozi walikubaliana kuondoa mivutano na vitendo vyote hatari. Na huko Uganda, taarifa zinasema kuwa China imekopesha Uganda mamilioni ya dola katika miaka ya hivi karibuni kwa ajili ya kujenga barabara mpya. Hata hivyo, baadhi ya raia wa Uganda wanahoji manufaa ya miradi hii ambayo mingi inafanywa na makampuni kutoka China, huku wakazi wakieleza kuwa ndio walipa kodi wakuu wa Uganda na ndio watakaobeba mzigo mkubwa wa kulipa mikopo hiyo. Patrick Nduwimana anatuarifu zaidi kutoka chumba chetu cha habari.
Ukosefu wa kuwepo na makampuni makubwa ya ujenzi nchini Uganda umesababisha shughuli za ukandarasi kwenda kwa makampuni makubwa ya kimataifa, hasa China. Moja ya miradi mikubwa inayofanywa na shirika la China la Communication Construction ni barabara ya kilomita 51 itakayokuwa ya mwendo kasi kutoka uwanja wa ndege wa Entebbe hadi mjini Kampala, lakini kwa gharama ya dola milioni 450, karibu mara tatu zaidi ya bajeti ya ujenzi wa barabara ya Uganda. Baadhi ya watu wanahoji kwa nini kazi hiyo haikupewa kampuni ya ndani ya Uganda.
Most of these corporations owned by Chinese in Uganda.
Idadi kubwa ya mashirika yanayosimamiwa na raia wa China walio nchini Uganda yanamilikiwa na serikali ya China. Lakini kampuni gani iliyo nchini Uganda inayomilikiwa na serikali au raia wa Uganda? Hakuna. Tunachosema ni kwamba tunastahili kutoa fursa kwa kampuni za Uganda kukua.
Wakandarasi wa Uganda mwaka 2017 walitafuta njia ya kupata asilimia 30 ya thamani ya juu ya ujenzi uliowekwa kwa makampuni ya ndani. Lakini mapema mwaka huu mamlaka ya ugavi kwa kushirikiana na wizara ya fedha zilibadilisha kanuni hizo. Mamlaka zinadai kwamba makampuni ya ndani yanahangaika kupata fedha, vifaa na uzoefu wa kutosha kwa ajili ya miradi mikubwa.
And the Chinese companies have come out to offer.
Na makampuni ya China yametoa njia mbadala rahisi na yanafanya kazi nzuri pia. Kwa hiyo sio tu kwamba nchi inatoa kazi kwa makampuni ya China, lakini pia inafuatana na viwango vyao pia.
Kugharamia barabara ya Entebbe, benki ya China imetoa asilimia 20 zaidi ya gharama kama mkopo kwa Uganda. Kuwa mdeni wa China inaweza kuwa tatizo, amesema hayo mratibu wa mtandao unaoshughulikia masuala ya madeni Kapwewe Julius Mshambi.
The Chinese, for heaven's sake, are not here for charity across Africa.
Wachina hawapo hapa kutoa msaada kote katika bara la Afrika. Kwa hivyo hilo ni lazima lijulikane katika mioyo ya Waafrika wote. Na maendeleo yetu kama Waafrika ni sisi Waafrika wenyewe tunaweza kudhibiti badala ya kukimbilia fedha za mtu mwingine.
Wakandarasi wa ndani wanadai kwamba serikali inatakiwa kupitisha na kutekeleza azimio la mwaka 2005 kusaidia sekta ya ujenzi nchini Uganda. Kampuni za ujenzi zinazomilikiwa na raia wa Uganda zinataka sheria kutungwa ili kushurutisha serikali kutoa kazi ya ujenzi kwa raia wake badala ya kazi hizo kupewa kampuni kutoka China ambayo pia ndiyo nchi inayotoa mikopo kwa ujenzi wa barabara.
Zimbabwe wanasubiri matokeo ya kura katika uchaguzi mkuu wa siku ya Jumatatu, ambao wengi wanaimani kwamba matokeo yataweza kubadilisha hali ya baadaye ya Zimbabwe ambayo uchumi wake umeporomoka na sifa kuharibika chini ya utawala wa Rais Robert Mugabe wa miaka 38. Zoezi la kuhesabu kura linaendelea huku wachunguzi wakiripoti hali ya utulivu. Ushindani unaripotiwa kati ya rais wa sasa Emmerson Mnangagwa aliyechukua uongozi wa taifa baada ya kujiuzulu kwa Robert Mugabe kufuatia shinikizo la jeshi na kiongozi wa chama cha upinzani cha MDC Nelson Chamisa. Rais wa Marekani Donald Trump anaendelea kuongeza msukumo katika bunge la Congress akitaka lipitishe bajeti ya kujenga ukuta kwenye mpaka wa Marekani na Mexico ili kukabiliana na wahamiaji haramu. Trump ametishia kuifunga serikali kuu mwishoni mwa mwezi Septemba iwapo bajeti kwa ajili ya ujenzi wa ukuta huo haitakuwa imepitishwa. Na Australia imekaribisha taarifa kutoka Vatican ya kujiuzulu kwa askofu mkuu kutoka nchini humo Philip Wilson, ambaye ni kiongozi wa ngazi ya juu katika kanisa Katoliki, baada ya kupatikana na makosa ya kuficha vitendo vya kufanya ngono na watoto katika kanisa Katoliki. Mnamo mwezi Mei, Wilson alipatikana na makosa ya kutoripoti kwa polisi vitendo vya kuwanyanyasa kingono watoto vilivyoripotiwa kufanywa na kuhani James Fletcher hata baada ya kuambiwa na waathiriwa wawili mnamo mwaka 1976.
Na vijana wa Kiafrika wapatao 700 wanakamilisha ushiriki wao katika mpango wa Mandela wa serikali ya Marekani. Katika kilele cha mpango huo leo, vijana hao wanazungumza na viongozi wa serikali hapa Washington. Miongoni mwao ni vijana wanne kutoka Tanzania ambao walifika katika studio zetu, na kwanza tulitaka kujua wamejifunza nini.
Sisi kama Waafrika tuna mengi sana ya kujifunza kutoka upande huu wa dunia, wenzetu walioendelea kwenye masuala mazima ya teknolojia. Kwa jimbo ambalo nilikuwepo mimi California, nimeweza kutembelea sehemu mbalimbali zikiwemo pamoja na tech company kubwa kama Google. Sijaona tofauti kubwa sana kwa sababu wengi wa wafanyakazi katika upande ule wengi ni wanatokea Afrika. Kwa hiyo still naamini kwamba sisi kama Afrika tuna mambo mengi sana ya kujifunza na kupeleka nyumbani utaalamu.
Julisiza, wewe utaondoka na nini kwenda nacho Afrika?
Mimi nimejifunza vitu vikubwa viwili. Kwanza, kitu cha kwanza ni tuna vitu vingi vya kujifunza kutoka katika nchi ya Marekani, hasa katika eneo la elimu, jinsi ya kuwaelimisha watu na jinsi ambavyo vyuo vikuu vinaweza vikashiriki katika kuleta maendeleo na kushirikiana na watu. Lakini pia nimejifunza kwamba hata Marekani pia kuna vitu ambavyo unaweza ukajifunza Afrika.
Tajieli, upande wako, yani ukifika tu pale Tanzania unataka kusema kwamba mimi nimetoka kwenye yale, kitu gani ambacho nakibeba hapa kupeleka kule?
Ya, kiukweli kuna mengi sana ya kupeleka, ila kwa kusema tu machache nimeona ni jinsi gani ambavyo watu wana roho ya kujitolea katika shughuli za kijamii, kitu ambacho na sisi pia tunaweza tukakifanya kwa mafanikio makubwa sana. Lakini pia nimeona hapa Marekani kuna changamoto ambazo pia hata sisi tunazo, lakini tofauti yetu na nyie ni jinsi gani ambavyo tunatatua hizi changamoto. Kwa hiyo nimeona matumizi makubwa ya teknolojia, kitu ambacho na mimi nitazidi kuhamasisha tuweze kutatua matatizo yetu kwa kutumia teknolojia, lakini pia kwa kuweka watu mstari wa mbele.
Nafahamu kwamba washiriki wengi wa YALI waliokuja hapa Marekani wamepelekwa katika majimbo mbalimbali. Sasa sijui ulikuwa kwenye jimbo gani na kule ulikuwa unafanya nini?
Mimi nilikuwa katika jimbo la California, na kwa sasa kama tunavyojua California ni ya tatu kwa ukubwa kiuchumi. Na mimi basically nilikuwa nafanya public management katika nyanja ya kilimo, energy, nishati na maji. Kwa hiyo kwa maana kwamba tulichokuwa tunajifunza hasa kikubwa ni jinsi gani tunaweza tukafanya mabadiliko katika hizo sekta kule nyumbani.
Upande wako jimbo lililokuwa?
Mimi nilikuwa New York State, na katika New York State nilikuwa upande wa kusini ambao ni Syracuse. Na kule nilipata nafasi kwanza kujifunza chuoni, lakini pia kujifunza kutokana na kazi za kijamii tulizokuwa tunazifanya. Na moja ya vitu ambavyo nimejifunza pale chuoni ni kwamba vyuo vingi walimu wake au niseme maprofesa wanaokuwa katika vile vyuo wanakuwa ni watu ambao tayari wameshakuwa kwenye industry mbalimbali. Kwa hiyo wanakuwa wana experience na kile kitu wanachofundisha walimu wanafunzi. Lakini pia nimejifunza kwamba Kuna umuhimu mkubwa sana wa maamuzi ya kuhusu ni kitu gani ambacho tunakitaka kutokana na maendeleo tunayotaka kwenye bara la Afrika, kuanzia kutoka chini na sio kuanzia kutoka juu. Ni rahisi zaidi kufanya mabadiliko kwenye mataifa yetu, hata hasa Tanzania, kuanzia chini kwa kuwa involve wale wananchi wa kawaida.
Sawa sawa kabisa. Tajieli.
Yeah, mimi nilikuwa North Carolina katika mji wa Boone, chuo cha Appalachian State University, na nimejifunza mengi na pia nilipokelewa vizuri. Nimepewa uraia wa heshima wa mji wa Boone. Pale chuoni kuna mengi sana ambayo ni tumefanya, ikiwemo hizi kazi za kijamii. Tumeweza kwenda mashambani tukajitolea, tumeweza kwenda kwenye vituo ambavyo vinasaidia watu wanaoishi katika mazingira magumu na tukajitolea. Lakini pia nimeshiriki kwenye programu ya kufanya watoto waanze kupenda kilimo, kwa sababu tumeona kuna changamoto ya watoto wengi katika nchi hii au katika majimbo mbalimbali hawana connection na wapi chakula kinapotoka.
Kule ulikuwa unajifunza nini Nebraska?
Nebraska mimi niko katika civic leadership, kwa mambo ya uraia, jinsi gani raia wanaongoza mabadiliko katika sehemu ambayo walipo.
Ulifanya kwa vitendo?
Tulifanya kwa vitendo sehemu nyingi, community service, tumeenda kugawa chakula kama wengine walivyosema hapo awali, tumeenda kwenye sehemu, tumekutana na wafanyabiashara tukauliza jinsi gani wanatumia biashara yao kuleta mabadiliko katika jamii zao.
Naam, na kama ilivyo ada yetu kila Jumanne tunakuletea makala ya afya. Hivi leo tunaelekea Rwanda ambapo kumeanzishwa mfumo wa teknolojia ya kisasa wa kutoa huduma za kitabibu kwa raia wa Rwanda. BMJ Muridhi anaripoti.
Wagonjwa nchini Rwanda sasa wanatibiwa kwa kutumia mfumo mpya wa kiteknolojia. Zaidi ya raia milioni 2 wamejiandikisha na huduma ya kidijitali ya mfumo wa afya uitwao Babel Healthcare, unaotumia ujuzi wa teknolojia wa kutambua magonjwa na hata kuagiza dawa. Taifa hilo limekuwa la kwanza duniani kutumia mfumo huo nchini kote. Baadhi ya wataalamu wamedai kwamba mfumo huo ni wa teknolojia ya hali ya juu kiasi kwamba unatoa huduma ambazo zinashindana na zile zinazotolewa na madaktari wa kawaida. Huduma hiyo inatolewa kwa malipo nafuu ya faranga 200 pesa za Rwanda, sawa na senti 20 za Marekani. Hii imewezeshwa na ufadhili kutoka kwa wakfu wa Bill na Melinda Gates kwa ushirikiano na kampuni ya Babel na serikali ya Rwanda.
Between 80 to 90% of our clients are actually calling us from rural areas.
Kati ya asilimia 80 na 90 ya wateja wetu kwa hakika wanatoka vijijini na wala sio mijini. Na nafikiri ni kwa sababu kule mijini kuna aina fulani ya huduma za afya. Huduma hii inawafaidisha sana watu ambao hawafikii huduma ya afya na wale wanaoishi vijijini.
Kwa mujibu wa Wizara ya Afya nchini Rwanda, wakati wa mapigano ya wenyewe kwa wenyewe ambapo zaidi ya watu 800,000 waliuawa mnamo mwaka wa 1994, kulikuwa na madaktari 678 peke yake. Hii ilimaanisha kwamba kila daktari angehudumia watu 16,000. Mkurugenzi mkuu wa matibabu wa Babel Health anasema kwamba nia yao sio kuchukua nafasi ya madaktari.
So we will still need doctors.
Kwa hiyo bado tunahitaji madaktari, lakini mtazamo wetu kwa mfumo huu ni kwamba ni kifaa muhimu kuimarisha utendaji kazi wa madaktari. Kwa hivyo ndivyo tunalitazama suala hili. Hatutaki kuondoa madaktari, ila tungependa kuwawezesha na kuimarisha utendaji kazi wao.
Huduma hii inapatikana kwa mtu yeyote aliye na umri wa zaidi ya miaka 16 na Babel Health inadai kwamba asilimia 30 ya Wanyarwanda wamejiandikisha tangu mwezi Septemba mwaka 2016. Mmoja wa waliosajiliwa ni Nadine Mnezero ambaye anatumia simu ya mkononi kushauriana na Babel Health na hata kuchukua dawa kutoka kwa kituo cha afya.
Avantage nabonyemo ni uko ntabwo mba nkishyuye ya mafaranga.
Haulipi pesa nyingi kwa sababu unatibiwa kwa kupitia simu na haupotezi wakati kwa kupanga foleni. Unakuja na kuchukua dawa zako na kurudi kuendelea na shughuli zako. Ni faida kubwa mno na yenye busara.
Kampuni hiyo ina mipango ya kushirikiana na China, Marekani na Mashariki ya Kati. BMJ Muridhi, Sauti ya Amerika.
Naitwa Mary Mgawe, tukutane tena kesho kwa habari zaidi.